Sikilizeni mambo yanayojiri Vingunguti. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, ndani ya kata hii, kwanza kakaangu Mbulu alikuwa anakaa kwenye ofisi full suit, juu bati, chini bati. Wana mtakuja kumbukumbu hii muwe nayo. Ofisi yenu ilikuwa wapi? Lelini, juu bati, chini bati. Hivi sasa Mbulu muda mwingine anamwambia basi tukuletee na neti, anakesha hadi saa 6 usiku, yuko pale safi kabisa. Raha sio raha, maendeleo sio maendeleo hayo. Hiyo imeenda eh? Hiyo la kwanza. La pili, ndani ya mtaa huu mwenyekiti, tuna mabucha ya kisasa ambayo tunauza nyama, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na juzi alitupatia takriban milioni 260 tukajenga jengo la wauza maini. Maanake ng'ombe zinachinjwa machinjioni na mbuzi zinaletwa wapi? Mtakuja. Ile ya ngapi hilo? La pili iliyofanyika ndani ya mtaa huu. Lakini la tatu, Rais Samia katoa milioni 50, tumeleta jenereta automatic pale kwenye mabucha. Ina maana umeme tukikatika, jenereta lile linafanya kazi. Raha sio raha. Ijumaa, Mungu ukimpendeza, wananchi wa mtaa huu, wananchi wa kipande hichi cha kina Kitule, unaenda Miembeni, unaenda Majengo, Butiama, Mtambani, Rais Samia kwenye kata hii amemwaga bilioni 5 milioni 800 kwa ajili ya barabara za lami na mifereji mikubwa ya maji na taa za barabarani. Mama Samia oye! Maanake Ijumaa mtaitwa wananchi, lengo na madhumuni kueleza sasa mradi unaanza, tunataka tathmini ile nyumba unayoiona iko barabarani inamegwa kwa ajili ya kulipwa fidia. CCM oye! Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi, Rais Samia ametuelekeza tuwapange wafanya biashara, na hapa watu wa Vingunguti mwe makini sana. Jamaa zetu walizusha propaganda, wakasema oh, ile soko nje ya machinjio inajengwa sheli. Wengine wakasema diwani kauza, kamuuzia nani Itungi. Wengine wakasema wafanya biashara pale hamrudi. Kwa nini sheli lazima ijengwe? Wengine wakasema pale tunajenga nini? Stendi. Sio neno ndugu zangu.
Nakuelewa baba.
Narudia kila siku kusema historia ya Dar es Salaam hii, mwaka 94 92 pale Buguruni polisi tulijazana kibao watu. Kulikuwa na propaganda ya kusema mtu kageuka chatu. Na hiyo mimi hata nikizeeka ukinikumbusha naikumbuka, kwa sababu mimi nilitoka nyumbani nilisahau ugali na kumbikumbi kwenye kinu. Narudi nyumbani ule ugali wote umekula. Tukafika pale tunamsubiria chatu atokee, mtu haonekani. Chatu atokee haonekani. Mwisho wa siku gari ya polisi kina sala hiyo ajanja nini? Ikaingia ndani ikatoka, akasema chatu yule kashapelekwa. Tukarudi zetu nyumbani, kumbe ile ni propaganda mtu aliizusha. Pale ndugu zanguni, tunajenga soko la kisasa kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Na lengo kina mama wale wa mtaa wa Majengo wasinyeshewe mvua, wasipigiwe na jua, sio mnafahamu, lakini vile vile kuzipandisha thamani biashara zao. Nini tutafanya pale? Pale kama mnakumbuka kulikuwa na magunia matupu na mabati. Leo pale tutajenga frame za kisasa 36. Lakini la pili pale tutakuwa na eneo la mamalishe ambalo tutaanza kulifunika kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakuna jua, hakuna mvua. Kwa hiyo pale mamalishe tunawekea mabomba, na hivi ninavyozungumza tayari tushavuta mabomba la Nua. Nimshukuru sana meneja wa DAWASA Tabata. Kwa hiyo watakuwa pale na wafanyabiashara wote. Tunachotaka sisi kuifanya Vingunguti iwe kitovu cha biashara, wageni waje, na pale tutaweka sehemu maalum kwa ajili ya wachoma nyama.
Kwa ndugu yangu, kwa wananchi, nataka nitoe taarifa kama kiongozi wenu mkuu, hatujauza kitu na mna uwezo wa kwenda kutembelea. Ndio maana nawaambieni hii Dar es Salaam hii, ukisikia mtu kafa nenda kamfunue. Unaweza ukaambiwa bwana, sio mwamba kafa, kumbe unafika pale anapumua kama wewe ushatangaza, ushaingia lawama na nini na familia. Hayo tutayafanya kwenye mtaa wa Majengo, lakini mtaa huo utaingia na miradi ya maji ambayo tumeisambaza kwa sababu tumewambia waache DP kubwa ili wananchi waweze kuvuta. Kwa hiyo kuna wananchi wa Mtambani, wananchi wa Mtakuja. Changamoto kubwa iliyokuwepo, hamjazi fomu za maombi juu ya DAWASA. Ni sawa sana yule mtu ambaye kaenda kwa padri anataka mtoto lakini mke hana. Utampataje? Ataingia puani? Haiwezekani. Lazima uoe mke, lakini vile vile magoli nayo yapigwe. Siseme. Kwa hiyo ombeni fomu, jazeni, DAWASA atatuletea maji. Tuendelee ama tusiendelee? Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 tuliahidi kwamba tutajenga ofisi ya kata ya mtendaji. Yote nyie mnajua propaganda zilikuwepo. Diwani Karaela kagawana na mtendaji, diwani Karaela, wenye viti wa serikali za mitaa kina Chande, kina Mbulu hawa, kina Chongero, kina Usmani Musa, kina Kabatele wananibana, bwana zungumza. Nikamwambia hapana, wakati utakuja kuzungumza, acheni. Lakini kwa nini ujenzi ule ulisimama? Ulisimama kwa sababu kubwa moja. Mwanzo aliamua kutusaidia ni mkurugenzi wa mwanzo kakangu Banyani, kwa sababu bajeti tulikopo nayo pale ni milioni 118, milioni 100 ya mkandarasi, milioni 18 tunalipa nini? VAT. Mabadiliko ya uongozi, akaja Mchechu akalisimamisha jengo, nikaenda nikajieleza, akanielewa. Hajakaa vizuri, akahamishwa, akaja nani? Ndugu yangu Amadi. Alipokuja nikaenda ofisini nikazungumza naye, akatuelewa, akasema mkuu, nakumalizia jengo lako. Nichukue fursa hii ya kumshukuru sana kakangu Amadi, mkurugenzi wa National Housing. Hivi ninavyozungumza ofisi ile tumeweza kuimaliza. Tumeamua kubadilisha hali ya hewa Vingunguti. Muda sio mrefu tutalipa malipo ya nyumba 21. Nyumba hizi tunajenga soko la kisasa la kimataifa la mbuzi. Mama Samia oye! Ni lile eneo la Taringula pale unaelekea Mississippi, kule mtaa ule wote nyumba 21 zitaondoka. Lengo, biashara zote za mbuzi zitakuwa wapi? Ndani. Haya ndio mambo ambayo anayafanya Mama Samia. Niendelee. Haya, lingine tumeanzisha kanda ziko 7. Lengo na madhumuni ni kusogeza huduma kwa wananchi. Zamani ilikuwa ukitaka leseni ya biashara ni lazima upande daladala uende wapi? Mnazi Mmoja. Uanzishaji wa kanda hizi ni maana kata ya Buguruni, kata Mnyamani, kata Vingunguti, kata ya Kiwalani, kata Minazi Mirefu, kata ya Kipawa. Senta ya biashara itakuwa Vingunguti. Vingunguti oye! Mama Samia oye! Na tumewaambia wataalamu wachague, aidha eneo la Mtambani tunanunua nyumba, aidha eneo la Mtakuja, aidha eneo la Majengo. Kwa maeneo matatu atakayopendekeza kuna nyumba tutazinunua na tutajenga jengo la ghorofa moja. Maendeleo sio maendeleo hayo, jengo la ghorofa moja, sawa. Na ofisi ya kanda ikishakuwa hapa, maana yake hawa wafanyabiashara wakitaka kwenda kukopa benki hawa wanaambiwa wawe na leseni za biashara. Hata kwenda Mnazi Mmoja, atatembea kwa miguu, atakuja Mtambani, aidha Mtakuja, itategemea na wale wataalamu watakapoamua. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tutakuwa na magari 10 kila kanda. Kwa huu utakuwa ni mji wa kiserikali. Vingunguti oye! Sasa nawapeni taarifa, shule ya sekondari Vingunguti. Kwanza nimshukuru rafiki yangu Mohamed.
Baada ya kumpeleka na kuona mrundikano wa watoto pale, darasa moja zaidi ya watoto 100, akasema mimi natoa sadaka yangu japo eneo hamna. Katujengea madarasa haya mawili na vyoo matundu 10 na ofisi ya mwalimu mkuu. Zaidi ya milioni 60 ameinvest pale. Na mwenyekiti, nikupe habari tu, aliniuliza nikupe milioni 60 wewe mfukoni au nikajenge? Nikamwambia sija kaniua. Akachukua kadi yangu. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia tafuta fundi, mimi shida yangu madarasa. Madarasa hayo tunakabidhiwa tarehe 30 pale. Kwa hiyo naombeni wananchi wote kwa kuonyesha ule moyo na umoja, tukitangaza ile tarehe wote tukampokea mgeni wetu na kumshukuru. Lakini kipekee ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kata ya Vingunguti aliipendelea Mheshimiwa Mwenyekiti, alileta madarasa 22 kipindi ambacho jiji alilipa takriban bilioni 6 na milioni 200. Sisi tukawa hatuna eneo. Sasa tukawa tunalumbana na walimu, jamani, hizi fedha tutafanyaje? Mwisho wa siku ilibidi tuwape wenzetu Waliwiti kwa dadangu Bangusiro Mwenezi, simama kuone bwana. Tukasema bora hizi pesa ziende jirani kwenye kata ya wenzetu Waliwiti, ina maana sisi hapa tunaweza kuchapuka tu kwenye kidaraja kile. Ndio shule ya ghorofa mnaona inaendelea. Lakini kwa upande wake Rais Samia ameleta madarasa mengine mapya mangapi? Mama Samia! Kwa ikatakiwa kwa wale wazoefu wanaijua ile shule, ilitakiwa lile ofisi ya mwalimu mkuu na ofisi ya walimu pamoja na maabara tuongeze madarasa juu. Tukawachukua wataalamu wa DIT, wameenda kupima udongo pale, ikathibitika kwa mujibu wa vipimo jengo lile halikujengwa kwa ubora.
Wow! Wow! Wow!
Maana yake jengo lile linatakiwa livunjwe, tujenge madarasa mapya. Kwa bahati nzuri Chama cha Mapinduzi tumekipeleka, kimeona na kimeshuhudiwa. Kwa jambo lile, lile jengo usimamizi wake kipindi cha nyuma ilikuwa ni hafifu. Kwa hiyo limejengwa chini ya kiwango, tunalivunja, tunanyanyua madarasa mengine. Mama Samia! Kwa hiyo utofauti wa sisi na wao, sisi tunaonyesha kazi tulizozifanya. Hatuji majukwaani kuzungumza mbuli kumlomo au kumtukana Agata, vitu viwili tofauti, sawa? Sisi tutakuja kutekeleza ahadi, tutasema nini tutakachokifanya na nini tumefanya. Matusi juu ya wao watu wa Gaza, sawa?